Siku chache sana kuelekea kuaga mwaka 2022 kuingia mwaka 2023. Heri ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo. Niko hapa kuzungumza michezo na mmoja ya wasimamizi wa wachezaji ambao wanashiriki kwenye ligi kuu, wachezaji wakubwa sana wakiwa wanafanya mambo makubwa. Anaitwa George Job. Ana yapi ya kuzungumza leo na yapi ya kumuuliza? Kaa hapo hapo usiondoke, nikwambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari. Anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache sana mzigo wako unakuwa umefika kwa usalama zaidi kama vile ambavyo wewe ulikuwa unahitaji. Lakini pia bila kusahau K4S Security. Hawa bana ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, wanafanya mimi nakuwa salama popote pale ninapotaka kwenda, muda wowote naenda, kwa sababu najua na usalama na ulinzi madhubuti kweli kweli wa K4S Security. Bila kusahau Johnson Trader, wanauza vifaa bora bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Nizungumze na George Job sasa baada ya kuambia hayo yote. Bwana George, habari?
Salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri, alhamdulillah.
Mimi pia niko vizuri, nashukuru sana kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Inakuwa mara ngapi?
Mara ya pili.
Taanza kumdai commission Mpenja.
Haya niliyajua kabla hata ya kuanza kuongea.
Sahihi, lazima tuanze kudai commission sasa.
Sasa unachangia?
Ya, sawa, tushachangia sana sasa hivi.
Sawa, hivi mimi kuna kitu nimekifikiria. Kwa nini tunasema msimamizi, meneja na sio wakala?
Kuna tofauti, unajua kuwa wakala manake inabidi uwe licensed, eh? Inabidi uwe licensed na federation yako na federation ya continent yako, alafu mwisho wa siku na FIFA wenyewe. Kwa hiyo before kuwa huko kuna vitu ambavyo inabidi upitie upate hiyo license ambayo utakuwa unatambulika hivyo na uweze pia kuvuka mipaka na vitu vingine. Kwa hiyo pia unapokuwa manager unakuwa na boundaries zako, na unapokuwa wakala ambaye uko licensed pia unakuwa uko na more, unakuwa na uwanda mpana zaidi ya huo.
Na una malengo ya kufikia kwenye nafasi ya wakala.
Hey, yeah, of course. Ni swala tu la muda kufikia, then nitafanya hicho ambacho kinatakiwa kufanyika, nitakuwa licensed alafu nitaendelea na shughuli zingine, kwa sababu so far sasa hivi niko na shughuli mbili mbili. Kwa hiyo nikishakuwa nimetulia naacha moja kwa ajili ya nyingine, nitafuata hizo procedure zote kwa ajili ya kukamilisha. Even before ya kuwa hapa, kwangu mimi hichi ninachokifanya sasa hivi ni njia ya kuelekea kule ambako mimi nakufikiria. Kwa soon it's a matter of time tu, ila nakuwa huko.
Na ukishakuwa wakala kuna kiwango cha wachezaji ambao unabidi uwasimamie.
No, haina kiwango, you can have as many as you want. Unaweza ukawa nao wengi kiasi cha kutosha. Kwa sababu ukishakuwa hivyo unaweza kufungua kampuni na unaruhusiwa kumiliki wachezaji wengi tu kiasi cha kutosha. Ukimtaja mtu kama Mendes ana over 40 50 players anamiliki, kwa hiyo ni wengi sana. Kwa hiyo unaruhusiwa kuwa na wachezaji wengi kadri uwezavyo.
Tuliwahi kuzungumza ukaniambia vigezo ambavyo unafanya transfer mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine mpaka mchezaji anakuwa sehemu ya usimamizi wako. Vitu gani pia anazingatia ili kwa kuniambia?
Kuna vitu vingi, kuna vitu vingi. Discipline, vision, determination. Hivyo vitu vitatu ni muhimu sana. Huwezi kuwa mchezaji kama hauna discipline. Discipline ya mpira sio kumwamkia mtu na kufanya. Discipline ya mpira ninayozungumzia ni ile wewe mwenyewe kujua nini unachokitaka kukifanya na kukitekeleza bila kuhitaji msukumo wa aina yoyote. Alafu then unatakiwa uwe na vision. Vision yako, malengo yako yako wapi? Yaani malengo yako ni nini? Kwa hiyo lazima malengo yetu kwanza yaoane ili tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe malengo yako hayako sawa, binafsi mimi kufanya kazi naye inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa sababu unahitaji kujua malengo, nahitaji kujua discipline yako, alafu ndo nakuja kujua determination yako. Yaani wewe sasa yani determination yako kwenye kuhakikisha malengo yako yanafikika ikoje? Umenielewa? Kwa sababu na lengo langu ni kufanya kazi iliyokuwa clean. Kwa hiyo kama lengo langu ni kufanya kazi iliyokuwa clean, lazima uhakikishe unafanya kazi na watu ambao wana disciplinary record ambayo iko vizuri, ili msije kuchafuana mbeleni. Unajua kwamba ni asije akafanya kitu yeye out of discipline issues zake yeye ikachafua kazi yako wewe. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia huwa naviangalia sana.
Kuna wachezaji ambao ukiangalia kwenye ligi kuu hawapo katika usimamizi wako, lakini unasema huyu anaingia kwenye mipango yangu.
So many, wapo wengi.
Ya, wapo wengi lakini sasa siwezi kusema niwataje kwa majina ya, lakini wako wengi, siwezi kuwataja kwa majina. Ila katika vitu ambavyo nakumbuka sana, Etienne Ndayiragije ni moja kati ya watu ambao aliwahi kunipa ushauri mkubwa sana. Kwa mara ya kwanza kati napata nafasi ya kuzungumza naye na nikamwambia ambacho mimi nataka kukifanya au natamani kukifanya, aliniambia ni kitu kizuri sana, lakini ushauri ambao nakupa, anza na wachezaji wadogo kabla ya wachezaji wakubwa, kwa sababu wachezaji wakubwa watakusumbua na mara nyingi discipline yao inakuwa haiko vizuri sana, kwa sababu wanaamini wamefika walipofika bila wewe, kwa hawaamini kama kuna kitu chochote ambacho wewe unaweza kaongeza. Kwa hiyo kama unataka kufanya kazi hiyo na ianze kwa mafanikio, nadhani ungeanza na vijana wadogo ambao bado wana njaa ya kutafuta mafanikio na wanatafuta watu wa kuwashika mikono. So that is where pia ni watu wangu wa kwanza kufanya nao kazi ilikuwa ni vijana ndo wadogo. Regardless, ukiachilia mbali kwamba hiyo ya Dickson ilikuwa ni given, iko huko, yani imeanzia hivyo kwa sababu mimi ndo nimemweka Dickson kwenye mpira kuanzia anaanza. Kwa hiyo sasa tulikuwa tayari tuko kwenye hiyo mutual agreement ya kwamba mimi nitamsimamia na kumdirect katika maisha yake ya mpira ambako nimemuingiza. Hakuwa na ndoto sana za kuwa mcheza mpira au kutaka kuwa mchezaji, isipokuwa nilivyoanza kumuingiza kwenye mpira ndo naye kama kijana mwingine yote ambaye anacheza mpira anaanza kupata zile ndoto za kwamba anataka kuja kuwa mchezaji na vitu kama hivyo. So nilifanikiwa kumweka katika njia sahihi, naweza nikasema hivyo, na yeye mwenyewe akagundua na kuappreciate kwamba wewe ndo ulinifanya niingie huku na wewe ndo tulianza wote na safari yangu ya kwenda huku na kwenda ni wewe. So ikawa iko hivyo. Hao wengine ambao nasimamia ni watu ambao nilikuwa najuana nao kabla tujaanza kufanya kazi. Nilikuwa najua kwa sababu wamecheza pamoja na Diki. Kwa hiyo tulikuwa tuna ile heshima, tunaheshimiana, lakini baadaye nikaona baada ya kupata ule ushauri sasa ndo nikaona why not, kama nimepewa ushauri wa kuanza na vijana wadogo, kwa nini nisianze nao ambao nafahamiana nao na ambao na wenyewe wanaonekana wanakosa huo usimamizi thabiti na wana uwezo na vipaji ambavyo wako navyo. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza, it was agreed, basi ikawa iko hivyo. Kwa hiyo tuka move on from there, na ndio maana mimi na wao kuna mutual respect ambayo ipo kwa sababu tunajuana way back kabla tujaanza kufanya kazi.
Job, wanasema Job unaiangalia sana Mtibwa Sugar pale kwa sababu wachezaji wengi wanatoka kwenye mazao ya Mtibwa Sugar, timu ambayo inashiriki ligi kuu kutokea pale Morogoro. Ni kweli?
Sio kosa, kwa sababu hata Mtibwa nao naiangalia sana Moro Kids. Sio kosa. 80% mpaka 90% ya wachezaji wa Mtibwa under 20, under 17, wale wachezaji wao timu za vijana wanatokea kwenye Moro Kids Academy. Kwa hiyo mimi hawa vijana wametokea kwenye Moro Kids Academy. Kwa hiyo Moro Kids Academy wako na agreement na Mtibwa. Vijana wanao graduate kutoka pale mara nyingi chance yao wanakuwa wanapelekwa kwenye Mtibwa. Kwa hiyo ndio maana unaona wengi wanakuwa wamepitia pale. Kwa hiyo nimefahamiana nao wakiwa Moro Kids. Kwa hiyo mkondo ule ndio umepitia kule, lakini sio kama naiangalia sana Mtibwa. Lakini pia naweza nikawa na sababu nyingine ya ziada ya kwa nini inaweza ikawa ni Mtibwa, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo ina structure nzuri kwa ajili ya soka la vijana. Wanatunza vijana, wanafundisha mpira vijana. Nikisema wanatunza maana yake wanakaa kambini throughout the season. Timu kubwa wanavyoingia kambini, unajua na timu ya vijana iko kambini. Kwa hiyo wana train throughout the season kujiandaa na tournaments mbalimbali zitakazokuja, na hata kama hakuna wana tournaments zao ambazo waga wanaendesha kule kule kwao. Kwa unakuta kuna tournaments zinachezwa labda Turiani, either Kilombero, wapi, zote wanashiriki kujiandaa na ile ligi ya under 20 ikija, na ndio maana wanafanya vizuri.
Sawa. Hujanitajia moja kwa moja majina ya wachezaji ambao unawaona kwamba wanaingia kwenye vision zako zile za kwenye usimamizi, lakini mimi nataka kufahamu, ulishawahi kumfikiria Feisal Salum Feitoto?
Actually ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri ambaye watu wengi ambao wanafanya kazi hizo wangetamani kumsimamia kwa sababu wanaona ni mchezaji mwenye potential nzuri. Kwa hiyo nabaki tu kuisema kwamba ni mchezaji mzuri na mtu yote angetamani kufanya naye kazi kutokana na potential ambayo yuko nayo.
Kwenye hili sakata nadhani utakuwa unalishuhudia katika dirisha hili dogo. Uko una pati mbili hapa. Kuna George Job ambaye ni msimamizi wa wachezaji, alafu kuna George Job yule ambaye tunamfahamu kupitia Wasafi FM akichambua mpira. Sakata la Feisal Salum kuondoka ndani ya Young Africans, yeye akiwa ameandika barua moja kwa moja kuishukuru klabu yake na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, bado japo hajaweka wazi. Lakini pia Young Africans kuandika pia barua wakisema wameipokea, lakini wanafahamu yule bado ni mchezaji wao.
Kikawaida tu, nini pale ulikiona watu wakiwa wanazungumza kwamba ni mgongano wa kimaslahi, kwa maana mchezaji akiwa anaona anapata maslahi madogo ndio maana akaenda kuvunja huo mkataba, lakini pia wengine wakisema kwamba ni kwenda kutafuta changamoto nyingine tu kwa sababu ameshatumikia kwa muda mrefu. Wewe kipi ambacho umekiona kwa Feisal Salum mpaka anafikia hatua ya kuvunja ule mkataba wake? Kwa maelezo pia yale ambayo ameandika kwenye barua yake.
Unajua, nadhani tunalazimika kuongea kwa sababu ni issue ambayo inazungumzika mara kwa mara na inazungumzika zaidi sasa hivi. Lakini hii issue ina pande mbili. Ina upande wa taratibu na una upande wa emotions. Umeelewa? Iko na pande mbili. Sasa nitajaribu kuelezea pande zote mbili. Kwa hiyo mtu atachagua ni pande gani yeye anataka kwenda nayo. Sawa? Kwenye upande wa emotions watu wengi wataenda na Fei. Umeelewa? Kwenye emotion kwamba they feel the emotion kwa sababu ambayo inazungumzwa zaidi ni masuala ya kimaslahi na kila kitu. So emotionally yuko right, emotionally. Lakini ukija kwenye taratibu yuko wrong. Umeelewa? Ehe, ukija kwenye taratibu yenyewe yuko wrong, na kwenye upande wa taratibu Yanga wako right. Kwa sasa hapo ni mtu unachagua unataka kwenda na upande gani. Kwa nini nasema kiutaratibu haiko sawa? Kiutaratibu haiko sawa kwa sababu kwenye contract ya mchezaji inakuwa na vitu viwili. Kuna termination of contract, ambayo termination hiyo kila pande zote mbili ambazo zinahusika na mkataba. Kwa sababu labda nirudi nyuma kidogo. Mkataba ni nini? Watu wafahamu. Mkataba ni makubaliano ya pande mbili, ni makubaliano ya kisheria ya pande mbili ambayo yanasimamia makubaliano ya pande zote mbili. Haiwezi kuwa ya upande mmoja. Ikiwa upande mmoja huo sio mkataba. Mkataba lazima uwe na pande mbili au zaidi. Ehe, yani unakuwa na pande mbili au zaidi. Kwa hiyo yale makubaliano yenu ya jambo fulani yanakuwa yanawekwa katika maandishi na kisheria ndani yake, ambayo ndio tunasema kunakuwa na huo, hicho kitu tunakiita mkataba. Kwa hiyo mkataba uliopo ni baina ya Feisal na Yanga. Hizo ni pande mbili ambazo zinaunda huo mkataba. Sasa kwenye pale taratibu zile za kimkataba sasa, na tunasema mkataba wenyewe una mambo mengi. Mkataba unajua utaeleza duration, utaeleza amount, umeelewa? Utaeleza na vitu vingine, terms zingine, disciplinary, termination na nini, kwa sababu mkataba na wenyewe una vitu vingi ndani yake, una termination ndani yake, na termination ndani yake lazima kuwe na reasons of why do you have to terminate. Kuterminate ni kuvunja mkataba. Kwa hiyo ili kuvunja mkataba lazima kuwe na sababu za kwa nini unavunja mkataba. Kwa hiyo upon termination pale ndo kuna vitu kwamba kila pande ina haki ya kuterminate mkataba. Yanga ana haki ya kuterminate mkataba, Feisal ana haki ya kuterminate mkataba. Lakini kwenye kuterminate hapo lazima kuwe na sababu za msingi ambazo zitapelekea termination of contract. Unanielewa? Lazima kuwe na sababu za msingi ambazo zitapelekea termination of contract. Nitakurudisha nyuma tena kwenye kesi ya Yanga na Bernard Morrison. Mkataba ulionekana kuwa na mapungufu, si ndio? Na kwenye mapungufu ya mkataba wa Yanga na Morrison, mapungufu pia yako ya aina mbili kwenye mkataba. Watu waliosoma elimu za mkataba watakuwa wananielewa. Kwenye mapungufu kuna mapungufu ya aina hizi mbili, tunasema minor and major. Umeelewa? Minor ni mapungufu madogo na major ni mapungufu makubwa. Kukiwa na mapungufu ambayo ni minor madogo hayawezi kuvunja mkataba. Kukiwa na mapungufu makubwa major yanavunja mkataba. Kwa hiyo sababu ipi? Kwa ule mkataba Morrison ukaangukia kwenye major, kulikuwa na mapungufu makubwa ambayo yanapelekea mkataba ule kuwa invalid. Kwa hiyo sasa tukija huku kwenye swala hili sasa ambalo tunazungumzia currently, upon termination lazima kuwe na reason. Umeelewa? Sasa kama lazima kuwe na reason, reason zake sasa ndo zinafuata hapo. Kama kuna kitu tunasema breach of contract, yani kwamba upande mmoja haujatekeleza makubaliano ya kimkataba. Makubaliano sasa kimkataba ndo pale unakuja kuangalia huo mkataba ulikuwa na makubaliano yapi? Fedha ndo kikubwa zaidi, duration. Umeelewa? Duration manake ni muda, sawa. Kwa hiyo mkataba labda tuende tu kwenye real figures. Mkataba unazungumza milioni 100, si ndio? Na mshahara huo ambao umekuwa mentioned hapo.
Kwa miaka mingapi? Kwa miaka 4. Sawa. Sasa ule mkataba kasoro zake ni nini mpaka unataka kuuvunja? Umeelewa? Pesa ya mkataba unadai? Hakuna. Mshahara unalipwa? Ndio. Mapungufu ya huu mkataba ambayo yanataka kupelekea wewe kuvunja mkataba au sababu zinazotaka kupelekea wewe kuvunja mkataba ni zipi? Umenielewa? Hicho sasa ni kifungu cha kwanza kile ambacho kinazungumza termination. Ukienda chini kuna kifungu kingine ambacho kinazungumzia upon transfer ya kwenda kwenye klabu nyingine. Yaani hapo manake umepata ofa kutoka klabu nyingine na unahitaji kuondoka. Umeelewa? Sio kama unavunja sasa, it's like kama vile unataka kuhama, it's a transfer issue. Kwa pale chini kile kipengele kitakueleza nini unatakiwa kufanya ili klabu ikuachie wewe kuondoka kwenda kwenye klabu nyingine. Lakini hauwezi kuvunja ule mkataba kwa sababu umepata ofa kwenye klabu nyingine. Sawa? Pale kwenye termination sasa, kwa mfano mimi ndo nataka kuterminate mkataba. Labda Yanga anataka Feisal anataka kuterminate mkataba na Yanga kwa sababu ambazo zinapelekea mkataba ule kuvunjika. Umenelewa? Kwa sababu ambazo zinapelekea mkataba ule kuvunjika ndio watalipa kile ambacho kimezungumzwa. Umeelewa sijui? Lakini sio umelala umeamka umepata ofa na unahitaji kuondoka. Kama umepata ofa unahitaji kuondoka, unarudi kwenye kipengele cha chini ambacho kinaelezea upon transfers.
Maana taratibu zifuate.
Yes, yani kwenye mkataba huo huo mmoja huo huo chini lazima kuna kipengele ambacho kinazungumzia transfer. Sawa mpaka hapo? Sasa kama umepata ofa klabu nyingine unataka kuondoka, kinachotumika pale sio termination, kinachotumika pale ni transfer. Umeelewa? Nimepata better offer kutoka timu nyingine, nataka kuhama, lakini kimsingi mimi na mkataba huu hatuna matatizo, ila tu nimepata ofa nyingine nzuri, nataka kuhama. Kwa hiyo hautumii termination, unakuja kwenye kile kipengele cha chini cha transfer. Alafu it's very very clear. Sijajua kwa nini au nani alikuwa amemshauri, it's very very clear. Hauwezi kutumia termination kwenye scenario yake. Yes, umepata ofa kutoka klabu nyingine na unahitaji kuondoka. Sasa pale kile kipengele kinaeleza, muda mwingine klabu inakuta imekuwekea release clause pale. Kama bwana, kuna release clause ya thamani ya kiasi fulani. Kama umepata timu yoyote ya kufanya, umepata ofa nyingine, kuna release clause imeandikwa kiasi hiki cha pesa. Sawa? Kwa hiyo pale utaenda utalipa kiasi kile cha pesa, utaachiwa. Ama klabu itakwambia ukipata ofa tutafanya valuation kwa wakati huo, wasikutajia amount, tutafanya valuation kwa wakati huo, lakini utahitaji hiyo club inayokuhitaji itahitaji tukae kwenye meza ya mazungumzo. Very clear. Kwa hiyo yeye angetumia kile kifungu kusingekuwa na hekaheka zingine zote hizi. Umeelewa? Na ya ku complain kwenye kitu chochote. Na ndio maana Yanga wanakwambia sisi hatujamzuia Feisal, ila afate tu utaratibu, kwa manake akatumie kile kipengele kingine kinachohusu transfer, kwamba bwana nataka tukae chini, nimepata ofa nyingine.
Yaani mimi hapo ambaye sielewi mambo ya mkataba wa mchezaji na timu nimekuelewa vizuri.
Yes, kwa hiyo bwana nimepata klabu nyingine, naomba kuondoka kwa kutumia kifungu hiki cha transfer ambacho kimezungumza hapa kwenye mkataba wenu, kimesema nikipata timu nyingine valuation yangu ni kiasi hiki. Sawa sawa mpaka hapo. La hasha, hiyo klabu inanitaka ije ikae mfanye mazungumzo na nyinyi. Kwa hiyo nawaomba mfanye mazungumzo na klabu ambayo imeleta ofa kwangu, klabu fulani, kwa ajili ya mimi kuondoka, na mniruhusu mimi nifanye mazungumzo binafsi na klabu.
Na mchezaji akishaamua kutumia iko kifungu cha transfer, timu haina sababu ya kumkatalia.
Sababu pekee ambayo utatumia kumkatalia ni aidha umpe maslahi mazuri zaidi, au unaweza ukaamua tu kufanya roho mbaya kwamba mimi sikubali wewe kuondoka, na yeye akasema sawa, kwa sababu mkataba unambana, atabaki, lakini hataongeza mkataba, contract yake kisha ataondoka for free. Umeelewa? Mimi nakupa mfano mdogo. Unadhani Cristiano Ronaldo hakuwa na pesa ya kuvunja mkataba na Manchester United? Unadhani kwenye contract ya Cristiano Ronaldo hamna kipengele ambacho kimeandikwa termination?
Nadhani kitakuwepo.
Kipo. Na ndio kitu ambacho Manchester wamekitumia. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio kipengele ambacho Manchester wamekitumia Termination. Kwa nini Manchester ametumia termination? Ili unielewe vizuri. Cristiano alikuwa anajua na pesa iliyopo pale anajua ambayo yeye anatakiwa kulipa kwa ile termination ambayo yeye anatakiwa kuilipa United, na he has a lot of money ambayo angeweza kulipa ili United imwachie. Lakini hivi ni vitu ambavyo haviko supported na FIFA. Umeelewa? Lazima kuwe na sababu kuu ya msingi sana. Sawa sawa mpaka hapo. Kwa alichokifanya sasa Cristiano ni nini? Akafanya interview na Piers Morgan. Ile interview yake akaizungumzia mambo ambayo automatically yanachafua brand ya Manchester United, kiasi cha kuzungumza kwamba haheshimiani na kocha wa sasa, kitu ambacho hakuna klabu itaweza kuaccept hicho kitu. Na ndio maana ile interview yake ni ndefu, lakini ikawa inaenda kwa episodes. Episodes za kwanza zilizoachiwa zilienda directly kwenye attack ya mwalimu na club. Umeelewa? Alafu ni interview ambayo ilikuwa imefanyika muda, lakini ameiweka purposely ianze kuwa released wakati ambao club football inasimama kwa ajili ya kupisha World Cup. Akadodge mechi ya mwisho ya Manchester na Fulham. Umeelewa? Akaidodge ile mechi ya mwisho ya Manchester na Fulham. Anajua kabisa this is the right time, hii interview itatolewa, hii interview ikitolewa club ita terminate contract na mimi, ikiterminate contract na mimi I'll be free. Nikishakuwa free, nikishafanya vizuri World Cup nitapata offers zingine. See, you understand? Kwa hiyo ilikuwa ni move ambayo imefanyika kutoka kwenye timu yake Cristiano na jopo lake la washauri kwamba lazima tufanye kitu ambacho kita trigger termination of contract, kwa sababu tunahitaji kuondoka kwenye dirisha hili la January na United haitakuwa tayari kutuachia sisi tuende unless ije klabu ambayo italipa pesa kwa ajili ya kuachia. Sasa klabu gani itakuja kulipa fedha kwa ajili ya kumnunua Ronaldo na bado impe tena signing fee na bado ikalipe mshahara mkubwa? Kwa hiyo akaona the easy way ni wewe kuwa free kwenye dirisha la January. Ukiwa free tutakuwa na uwezo wa kuattract offers zingine. Ukisha attract offers zingine easily una gain hiyo move yako. Kwa hiyo sasa ndio maana Ronaldo akatumia ile interview, na baada ya pale, baada ile interview, kama unakumbuka, United walitoa tamko wakasema kwamba watatoa msimamo wao baada ya episode zote za interview kukamilika kutolewa. Na zilivyokamilika kutolewa, United statement yao ya kwanza ikasema tuna assess damage done kutoka kwenye ile interview na wanaangalia possibility ya kufanya termination of contract. Kwa hiyo ndo baada ya kuassess damage zao walizozipata kutokana na ile interview, wakafikia shauri la kuterminate contract. Kwa termination ya ile contract ikapelekea kwamba United hawakumlipa Ronaldo fidia ya kuterminate contract ya pound milioni 15, kitu ambacho Ronaldo yeye kaona it's hiki ndo nilichokuwa nakitaka mimi, termination of contract. Na kama umeangalia, Ronaldo hakutumia nafasi yoyote ya kujieleza wala kutoa any kind of explanation ya ile interview, kwa sababu it was purposely. Kwa hiyo yes, sio kama Ronaldo hakuwa na hela kusema nachukua hela hii, signing fee yenu mlinipa hivi nalipa, na terminate contract nimepata offer nyingine labda Saudi Arabia wapi wapi. No, it doesn't work that way. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nasema ukienda kwenye swala la msingi la taratibu, wamekosea taratibu yao ya kuuvunja mkataba. Lakini ukienda kwenye upande wa emotionally, kwa sababu sababu ya msingi inayozungumzwa ni maslahi. Kwa hapo ndo unapokaa mimi na wewe na wengine na wengine tunaanza kusema ah, lakini mbona kama mshikaji alistahili kupewa zaidi hivi? Emotionally mbona kama jamaa yuko sawa?
Yaani kama ndogo hivi.
Ndogo, yani kama vile jamaa alivyoamua kufanya sawa sawa. That is emotion.
Na ndo wengi wakiwa ukikutana na watu wengi wanasema hivi.
Sasa jaribu kumuuliza huyo mtu, hebu nipe sababu za msingi za kiutaratibu zilivyo. Hawezi kukupa. Atakwambia tu haiwezekani, ila alikuwa anapewa ndogo sana. Mimi naona sasa tunachofanya. That's emotion. Hiyo ni emotion, lakini sio utaratibu. Na ndio maana Yanga anakaa pale pale, afate tu utaratibu kwamba hichi alichokitumia sio sahihi. Sasa pale ndo alipotakiwa mtu mwingine mwenye uelewa akamwambia ulichotumia sio sahihi, ulitakiwa utumie hiki hapa. Na maybe so kama angekuwa na mtu ambaye anasimamia vizuri zaidi kuanzia mwanzo, angemwambia tunachotakiwa kufanya sio hiki, tunatakiwa kufanyia ni hiki huku. Kwa angefanyia kupitia kile kule.
Hapo pia tunasema kwamba usimamizi mbovu. Tunarudi kule kule.
Siwezi kusema ni mbovu kwa sababu itakuwa sijui ambaye amemshauri. Moja kwa moja nitakuwa ni kama namsemea vibaya, lakini I think wamekosea.
Na kuna hoja ambazo zinajaribu kujengwa baada ya kuonekana Feisal anaondoka Yanga kwa sababu ya maslahi ya pesa kubwa ambayo ameahidiwa kwenye iko klabu ambacho anaelekea. Wengi wakijaribu kubishana kwa hoja, nimeona pia mahojiano, lakini pia peji tofauti tofauti za Instagram wakisema Feisal ni mzawa, anajilinganisha na wachezaji wa nje, kama mfano wakimtolea Stephane Aziz Ki ambaye inakadiriwa anachukua pesa ndefu sana ndani ya klabu ya Young Africans. Ni kweli viwango ama thamani za wachezaji wa nje havipaswi kulingana na vya wachezaji wa ndani?
No, nadhani we are being so emotional. Lakini kila mchezaji anapata nafasi yake ya kwenda kunegotiate mkataba wake. Kila mchezaji ana nafasi yake.
Yaani kwamba huyu 24 na mimi 25.
Yaani unajua contract issues, payments haziwezi kuwa kama ada ya shule. Yaani kwamba it's uniform, kama ni 300,000 basi wanafunzi wote mnalipa same na nini na no, kila mmoja anaenda kunegotiate kwa maslahi yake. Mimi I'll tell you something, wachezaji wetu wengi sana wakienda pale wao wanajua mimi bwana nipe kiasi hiki, hawajui ku reason. Hawajui ku reason. Kwa nini nilipwe hiki ambacho mimi nakitaka? Kwa bahati nzuri kidogo nimesoma biashara, business administration. Tunasema ukitaka kuomba kupata pesa kwa mtu, mpe sababu ya yeye kukupa wewe hiyo pesa.
Yaani
Usiseme naomba, tengeneza sababu ya yeye kukupa hiyo pesa. Yaani mtengenezee sababu ya yeye kuona ipo haja ya yeye kutoa hiyo pesa kwako. Naomba haitoshi, nataka haitoshi. Yaani ni kama vile leo wewe ukitaka uongezewe mshahara na Mpenja, hawezi kwenda kumwambia tu bwana nataka uniongezee mshahara Mpenja. Hawezi kukuelewa. Mpenja atataka umwambie bwana, mimi na ndugu yangu hapa tumefanya interview 2000 mwaka huu, interview zetu zimeenda kiasi hiki, zimechangia kiasi hiki mapato, na kwa reason hizi nahisi au naona nastahili kupata nyongeza ya kiasi fulani. Mpenja lazima atakaa kama bwana, hizi fact anazoongea ni serious, ni true facts. Umefanya interview kadhaa kwa mwaka, zimeenda kiasi kadhaa na zimefanya vizuri kwa namna hii, sasa why not? Lakini ukienda ukisema bwana naomba kuongezewa mshahara, unataka kuongezewa mshahara, utakuja kuambiwa huu mdogo hautoshi. Atakwambia unajua financial status ya kampuni kwa sasa hivi, kampuni haina fedha. Umeona? Sasa wachezaji wetu wengi wanaenda pale kwa kusema tu bwana mimi naomba nilipwe kiasi kadhaa. Kivipi yani? Wachezaji wangapi?
hawajui namna ya ku reason.
Yes. Nakuulize, wachezaji wangapi wanajua kama mchezaji pia anakuwa na CV au profile? Na wangapi wako nazo? Umeelewa? Yes. Hivyo vitu vyote vinakupa power, vinakupa mandate kwenye negotiation table. People don't know.
Yaani ujue kujibrandi wewe mwenyewe.
Yani kwa nini unastahili hiyo pesa unayoitaka? Kwa nini unastahili? Yani kwa nini unahisi unastahili hiyo pesa unayoitaka? Sasa hapo ndo unatakiwa uanze, bwana mimi msimu uliopita nilifanya hivi na hivi, mimi nimefanya hivi na hivi. Yani status yako wewe, who are you? Hapo ndo mara nyingi watu waga wanaishiaga kuambiwaga kwamba hakuna mchezaji mkubwa kuliko club. Sawa?
Na wapo wachezaji wakubwa kuliko club.
Nikwambie kitu Latifa. Kuna wakati hakuna mchezaji mkubwa kuliko club, na kuna wakati club inamhitaji huyo mchezaji no matter what.
Hapo sasa ndo mchezaji anakuwa mkubwa.
Yaani kuna wakati klabu inamhitaji huyo mchezaji no matter what. Sasa wachezaji wengi hawajui kama kuna nyakati wao wanakuwa na wao ndo wako kwenye mpini. Wanatishwa na kauli ya kwamba hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Nakupa mfano. Lionel Messi akiwa kwenye ubora wake kwenye Barcelona chini ya Guardiola, ungeweza kuwaambia watu wa Barcelona huko hamna mchezaji mkubwa kuliko klabu wakakuelewa? Yaani kwamba okay, tunamwacha Messi aende, hamna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Una masiara. Sheikh Mansour aliweka open check kwa Lionel Messi. Kwa nini? Si angeweza kusema tu Man City ni kubwa kuliko Messi au tunaweza tukapata wachezaji wengine bora kuliko Messi? Kwa nini aliweka open check? Kwa nini Barcelona iliendelea kumng'ang'ania Messi kwa wakati huo?
Kwamba no matter what offer itakuja, he is not for sale. Kuna wachezaji ukienda ukiwagusa kwenye klabu, klabu inatoa kabisa statement, he is not for sale. Kwa nini? Na hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu.
Kwamba inamuhitaji sana.
Kwa kuna huo wakati ambao mchezaji anakuwa ameshikilia, lakini wachezaji wengi huwa hawaelewi. Lakini sasa hiyo ni wakati ambao inabidi uwe na knowledge kubwa sana, kwa sababu unaweza ukajidanganya kwamba umefikia kwenye stage hiyo na ukawa bado hujafika to that stage vile vile. So you have to know. You have to know. Ndio maana unaambiwa kwenye football kuna umafia mwingi sana kuliko ambavyo mtu anafikiria. Calculations, the timing and everything has to be perfect ili kila kitu kiende sawa. Miscalculation ndogo sana inakucost dearly. Yaani inakucost vizuri tu na you'll never forget. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikasema hili swala ambalo tunazungumza liko na two ways, emotionally na upande wa taratibu. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake ana usahihi wake. Usahihi wake kwenye emotional uko sahihi, kwenye taratibu you are wrong. Kwenye taratibu you are right, emotionally unaweza ukawekewa doubt. Kwa hiyo sasa, lakini mpira hauendeshwi na emotional, mpira unaendeshwa na taratibu. Yaani tukirudi katika, yani kote sasa tukirudi, mpira hauendeshwi na emotional, unaendeshwa na taratibu. Sasa who is right kwenye swala la taratibu ndo hapo.
Nataka kufahamu mpaka mchezaji anaenda kuandika ile barua ya kusema ninaondoka, ni kwa maana kwamba ametoka nje ya mkataba, yani ametoka nje ya yale makubaliano ya mkataba kwa namna ambavyo anasema.
Hapo nadhani ni club yenyewe itakaa na kuangalia kwenye code of conduct zao, amefanya kosa ambalo linaweza likapelekea kuvunja mkataba, kwa sababu hizi club na zenyewe zinakuwaga na principles zao, zinakuwaga na taratibu zao za kimakosa na namna ya uwajibishwaji. Kwa kila kosa lina adhabu yake. Ili kosa limefikia katika stage gani? Ni kosa tu la kupigwa fine, ni kosa tu la kusimamishwa kwa wakati fulani, ama ni kosa la kuvunja mkataba, ni kosa ambalo linapelekea kuvunja kwa mkataba. Kwa wao kama club na principles zao ndani huko ndo atakaa kuanalyze kosa hili ni la ukubwa wa kiasi gani.
Sawa. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, mazungumzo ni marefu kweli kweli. Niko hapa na George Job, mmoja ya wasimamizi wa wachezaji wa mpira lakini pia mchambuzi wa soka kutokea Wasafi FM. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga, Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka yale ya Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Nao pia Chimwene Safari wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Ukitaka kufanya booking fika pale Mabibo pamoja na Mbezi Mwisho kwa ajili ya kujikatia ticket. Mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivi ardhini.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.